Wazee wanasema hivi, kukiri makosa yako ni kuamua kujisamehe. Yaani maamuzi uliyofanya, kitu ulichokifanya, kama ulikosea, unakiri unasema kweli nilikosea, nilifanya vibaya. Kufanya hivyo ni kujisamehe mwenyewe, kujipa amani kwamba kweli ni matokeo ya uamuzi wangu nilichokifanya, najisamehe sasa. Sasa watu wengi bado hawajajisamehe, wanalalamika, yani kutokana na maamuzi walioyafanya zamani. Unajua kuna wengine waliingia kwenye mahusiano mabaya, wengine wakaanzisha relations sio nzuri, wengine wakafanya mpaka historia yani iliyochanika chanika hivi. Sasa usipojisamehe ni kama vile mlango wa zamani umefungwa, umefunguliwa mlango mpya. Wewe unakazana tu kwenye ule mlango wa zamani, yani wewe unagonga tu, unatamani ule wa zamani tu uingilie wa zamani. Sasa Mungu ameshakufungulia mlango mpya wa furaha. Fungua, nenda mbele. Acha kuanza kuangalia tu historia za nyuma. Wewe unaangalia tu, yani kazi yako ni kulalamika tu, huna raha. Anza upya, jisamehe. Yani kiri, ukishakiri kwamba nilikosea, tayari umejipa amani, umesamehe. Sasa unaanza maisha mapya, anza maisha mapya. Acha kukaa chini na kuanza kulalamika tu, kulia tu, historia tu, unarudia historia tu, historia, historia. No, maisha mapya ni wakati sasa wa kuingilia mlango mpya na kuacha mlango wa zamani. Nakutakia siku njema, Bwana akupe amani.